بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول الشيخ حفظه الله في مخالفات صالونات التجميل، katika mikhalafa inayofanyika katika saluni za kujipamba, tawjihatul islam lilmar'ati fi mawdhi'i zina, fi mawdhu'i zina, muongozo wa Kiislamu kwa mwanamke katika masala ya mapambo, muongozo wa Uislamu kwa mwanamke katika maudhui ya mapambo. Aliltizamu bihududi ma shar'ahu alislam wa adamu alisraf wat-tabdhir fi matalib az-zina wal-jamal, kulazimiana na ile mipaka ambayo Uislamu umeiwekea sheria na kutofanya israfu na kutumia mno, kufanya tabdhir, utoaji wa kuangamiza mali, fi matalibi zina wal jamal, katika yale matakwa ya mapambo na uzuri, wa adami idaa'ati alwaqti wal mali fi zina, na kuto kupoteza wakati na mali katika mapambo, watajmil, na kule kujipamba, watajammul, na kujipamba. Wahatha alislamu ala alihtimami bizinati lizawj, na Uislamu ukahimiza juu ya kutilia umuhimu wa kujipamba mtu kwa mumewe. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtu abaki katika misingi ya kisheria, asije akasema mimi nalifanya jambo fulani kwa ajili ya mume wangu. Hilo nilifanya, sheria ya Uislamu umeliwafiki, umelikubali. Kadhalika asiwe nafanya israfu. Wako baadhi ya wanawake asubuhi na jioni wao ni kwenda masaluni tu kwa hoja kwamba mimi nampambia mume wangu. Yeye hana habari ya darsa, yeye hana habari ya mihadhara, hana habari ya mambo ya kheri, yeye ni masaluni tu, katika masaluni tena yenye uovu ndani yake. Kadhalika muda mwingine unakuta mtu anamnyima mzee wake, anamnyima mtu wake, anashindwa kutoa sadaka katika mambo ya kheri, yeye mali yake anaitumia katika kutengeza tunywele zake, kutengeza mwili wake, kujiweka sawa, pengine kwa mwezi unamkuta anatumia zaidi ya 200,000, 300,000, kuna watu 50,000, kila baada ya muda. Pengine uwezo wake ni pesa kawaida, lakini kuna watu wanahitaji kusaidiwa. Almuhimu kusiwe na israfu katika kule kujipamba katika mali. Wahatha alislamu ala alihtimami bizinati lizawj, na Uislamu ukahimiza juu ya umuhimu wa mapambo kwa kumfanyia mume. Fa'an Abi Hurairata qala qila li Rasulillah ayu nisai khair, mtume aliulizwa mwanamke gani ni mbora zaidi? Qala, mtume akasema allati tasurruhu idha nadhar, yule ambaye mume anafurahishwa naye anapomtazama. Tazama, masha Allah, kapendeza kuanzia juu mpaka chini, kuanzia mabega mpaka kiunoni, unamuona mwanamke anavutia, kajiweka katika hali ya ujana jike, hajajiachia tu kwa kuwa kishaolewa, akawa na matambara mabovu, akawa ananuka moshi saa zote, yeye anapika tu na kupakua, hayupo katika hali ya kujiandaa kwa mume. La, allati tasurruhu idha nadhar, mwanamke anajiheshimu na kujujua nafasi yake ujana jike, ambaye anamvutia anapomtazama, watuti'uhu idha amar, na kumtia anapomwamrisha, wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha, wala hapingani naye katika nafsi yake wala mali yake, bima yakra, kwa kile anachokichukia. والحديث رواه أحمد والنسائي وهو في صحيح الجامع الصغير. أي النساء خير التي تسره إذا نظر, mwanamke gani ni mbora? Ni yule ambaye anamvutia mumewe pale anapomtazama. Fahatha alislamu ala alihtimami bizinati lizawj, Uislamu ukahimiza juu ya kutilia umuhimu mapambo ya mwanamke kwa mumewe. Wayara zinata zawjatihi, pale ambapo mwanamme anapoona mapambo ya mkewe, fayasurru hadha az-zawj, jambo hili linamfurahisha mume huyu. Fasururuhu yakunu sababun fi khairiyati hadhihi almar'a, kwa hiyo kule kufurahi kwake ndiyo inakuwa sababu ya ubora wa mwanamke huyu. Ayun nisa'i khair, mwanamke gani ni mbora? Allati tasurruhu idha nadhar, yule ambaye anamvutia mumewe, anamfurahisha pale ambapo anapomtazama. Raa zinata almubaha, mume anaona mapambo, anaona herini, anaona kidani, anaona wanja, amejiweka katika hali nzuri. Waraa aljamala, anaona uzuri wa mkewe, wa hakadha. Wa abaha alislam wasail at-tajmil alhadithiyya.
Na Uislamu ukaruhusu hizi vyombo hivi vya kujipamba vya kileo, njia za kujipamba za kileo hapajakatazwa katika Uislamu, bishurutin wa dhawabit, kwa masharti na vidhibiti, limani ad-darari wal fasadi wal ithmi 'anil mar'ati fi al-mar'ati al-muslima, kwa kule kuzuia madhara na ufisadi na uovu kwa yule mwanamke wa Kiislamu. Fayubahu lilmar'ati an tatazayyana lizawjiha, kwa hiyo inaruhusiwa mwanamke kujipamba kwa ajili ya mumewe, bima dhahara fi hadha al-asr, kwa vile vilivyodhihiri katika zama zetu za leo, min wasaili tajmil, katika vitu mbalimbali vya kujipuria, min al-asbahi, katika rangi, ikawa mtu anajiwekea ambazo haziathiri, walmasahiqi, na mapoda watu wanajitia katika nyuso zao, miili yao, mtu akawa anapendeza, ukitia maji inatoka, sio kama kinabadilisha maumbile ya mtu alivyo. Masahiki na poda zile. Hadha huwa al-aslu liumumi al-adillati dallat ala anna al-mar'a tatazayyanu li zawjiha bima laysa fihi mahdhur shar'i, na hii ndiyo asli kwa ujumla wa dalili zenye kujulisha ya kwamba mwanamke anajipamba kwa ajili ya mumewe kwa kile ambacho ndani yake hakuna makatazo ya kisheria, kalhina walkhidhab wa nahwihima, kama hina na kujiweka mfano rangi na mfano wake. Walakin la qad luhidha anna wasail at-tajmil al-hadithiyya tata'addadat anwa'uha, lakini pamechunguzwa pakagundulika kwamba hizi njia za kujipamba hizi za kileo hizi ziko za aina nyingi, wakatharat ashkaluha, na zikawa zipo katika sura na shakli ambazo ni nyingi, ila haddin ja'ala almar'ata almuslima, katika ukomo ambao umemfikisha mwanamke wa Kiislamu, au ja'ala ba'd an-nisa'i almuslimat ul'uban biaidi musammim al-azya'i wa adawati at-tajmil, ikawa baadhi ya wanawake wa Kiislamu wamekuwa sasa ni vitu vyenye kuchezewa, ul'uba biaidi musammim al-azya, kwenye mikono ya hawa watengezaji wenye kutia picha, wenye kubadilisha cover la nje la kitu, yani adawati tajmil na zile instrument zile vitu vile vya mapambo. Yani unamkuta mwanamke akili yake iko huku tu, kama vile mwanamke kikafiri. Yeye hawazi kwamba kuna darsa, kuna kitabu, kuna sawa, kuna fursa kujipamba kwa mumeo, lakini isiwe ni mtumwa ikawa wewe muda wote unachokiwaza ni huku tu. Yani kimetoka hichi, kuna foundation hii, sijui kuna poda hii, kuna kama vile mfanya biashara, kama vile mfanya biashara. Mwanamke akawa yeye mwili wake ameujaza madubwana yote, hiyo sio katika hali itakiwayo. Idafa ila ma tahwihi hadhihi alwasail min mawadin darra biljism au bil'a'dha, anasema Sheikh, pamoja na kuingizia katika hilo kile chenye kubebwa na hizi poda zinazotumika hizi na cosmetic zenye kutumika katika vitu ambavyo ndani yake vyenye madhara kwa mwili na viungo. Kuna muda mwingine kweli inakuwa ni vitu vya kujipamba, mafuta kujipamba, lakini ukitazama ndani yake kuna madhara. Bilidafati ila ma taf'aluhu a'dadu min an-nisa'i biajsamihinna min shatta al-asbagh wal-alwan, anasema kwa kuongezea pia vile vile yale yenye kufanywa na baadhi ya wanawake kwa miili yao katika marangi tofauti tofauti, wal alwan wa mukhtalifu ashkali warusum fi ru'usuhunna, na kutofautisha ile mionekano na misuko katika vichwa vyao. Namkuta mwanamke kila kinachotoka msanii fulani wa Tanzania au wa Kimarekani kaika jambo fulani au wa Kihindi, naye kishika kichwani, naye kishafata poda fulani, sijui unamkuta ni mtu ambaye mwenye kuabudu vitu hivi. Sasa haya si mambo yatakiwayo kwa mwanamke wa dini, si mambo yatakiwayo kwa mwanamke wa dini mutahashima. Mwanamke wa dini anayefanya yale mambo ya lazima, basi anajua haya mambo tayari nimeshapata kujipura kwa mume wangu nikapendeza, lakini sasa anafata utaratibu, anafata ikawa yeye ni mtumwa, kimefanya kitu fulani huko naye anakitafuta anakifanya. Wa uyunihinna, ikawa sasa macho yao pia wanaweka katika mapambo hayo fulani. Wa hawajibihinna, na kope zao, hawajib zao. Mwanamke utamkuta mtu wa dini anajua jambo la tengeza nyusi, kutinda nyusi ni jambo la haram, analifanya. Wa khududihinna, na mashavu yao, wa shafahihinna, na midomo yao.
Mimma yaj'aluhunna yabduna fi suratin bash'atin munaffira, katika yale ambayo yenye kuwafanya wao wanadhihiri katika sura iliyokuwa mbaya yenye kukimbiza. Ndugu zangu, haya tunazungumza ni mambo ambayo wako baadhi ya wanawake ni wazuri kabisa, wameumbwa katika hali nzuri, pengine ni mtu black beauty, au utamkuta mtu ni white, au unamkuta mtu yupo katika hali ya kawaida mzuri kabisa, lakini kule kufuatilia na kuwa mtumwa wa mambo haya na kuitumia pesa yake nyingi kuipoteza katika mambo haya, anabadilika na kuwa mbaya. Uso mara huko umepinda, mara huko kuna vipele, mara huko kuna rangi hii, mara ngozi ya uso haiendani na ngozi ya mkono wake. Almuhimu unakuta kuna vitu vinafanya ikawa mwanamke upo katika sura mbaya kabisa, katika sura mbaya kabisa. Wa fi hadha jinayatun ala almar'ati almuslima, na katika hili kuna kosa kubwa kwa mwanamke huyu wa Kiislamu. Wa isha'atu lilfasadi fil mujtami'at, na kueneza ufisadi katika jamii. Wa min almu'sif an tadalla ba'd an-nisa yulahikna almawdha wa yuraqibna taghayyur adawati at-tajmil. Anasema na katika masikitiko makubwa ni kuwakuta baadhi ya wanawake wanazifuatilia maudhui hizi za mapambo, yuraqibna taghayyura adawati tajmil, na wanafuatilia wanachunguza mabadiliko ya cosmetic, leo zimeingia hizi, kesho zimeingia zile, vipodozi hivi, mambo ya vipodozi, vipodozi hivi, vipodozi vile, katika namna ambayo wanautumia muda wao mwingi na mali zao nyingi na kuharibika akili zao na kuenda kinyume mwongozo wao. Haya yote ni kwa sababu ya kujishibisha raghba zilizopo katika nafsi zao, na akaona kwamba hii ni sehemu ya uzuri, ni sehemu ya mwanamke, na mwingine akawa ni mwanamke wa dini. Ni katika makosa haya, si katika mambo yatakiwayo. Mwanamke anayafanya haya katika mlango wa kujipendekeza kwa mumewe. Mume wako hayajui ya mengine ya nje, kwa sababu wengine wanasema bwana, kila kinachoingia mjini lazima kipate. Ana vitu chungu mzima, ukipiga gharama mali iliyotumika katika mapambo, vipodozi, wallahi ni nyingi mno, na mwili wake ushaathirika na yale mapodozi, mpaka inafika wakati mwanamke hawezi hata kusali mpaka ajipodoe, kwa sababu anaogopa kija mgeni ataja kumuona katika hali mbaya. Huu ni mtihani. Nasallallahu salam. Sasa mwanamke wa dini hawi katika sura hii, dada zangu wa Kiislamu mnayesikia, mwanamke wa dini hawi katika sura hii. Haya mambo yanafanywa kama ni mubaha katika sheria, lakini huwa hachupi mpaka, ikawa sasa mpaka anaidhuru nafsi yake, mpaka anaupoteza wakati wake, mpaka anaiharibu mali yake kwa ajili ya kutumia hii hali ya vipodozi vilivyoenea katika jamii. Nasallallahu salama. Na katika darasa itakayokuja tutataja masharti ya kuyaendea masala haya katika namna.